2 na dakika 5 Afrika Mashariki, bado tuendelea kutembea na wewe mpaka saa 4 kamili asubuhi. Umesikiliza matangazo ya Kiswahili kutoka Radio France International kutoka pale Nairobi nchini Kenya, na sasa tumerejea nyumbani mkoani Songwe kwa ajili ya kuendelea na Sauti ya Asubuhi kama ilivyo kawaida. Asanteni wote ambao tunasikilizana. Asante pia kama unatutazama hapo YouTube, naona watu wa kutosha kabisa mko ndani nasi pamoja. Tunashukuru sana kwa hiyo energy ambayo unatupatia. Leo ni tarehe 3, tuhesabu siku moja tu imebaki ambayo ni kesho, alafu Jumapili tunakutana pale Moravian.
Kabisa, tukiwa tunamsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Ile umeipiga hapo, nasema Jumapili tutakuwa za hapa tu. Ile itaje hiyo?
Hiyo Jumapili tutakuwa na mwambie tena, mwambie na George ni Zoom.
Hebu Hebu George mzumu hapo tu.
George ni Zoom, nioneshe watu nitakavyokuwa.
Hebu irudishe hiyo. Irudishe hiyo.
Niipige kabisa.
Ipige kabisa.
Aha,
Irudishe hiyo namna ambavyo tutakuwa tunaserebuka pale.
nitakavyokuwa nafanya.
Rudishe hiyo George.
Mtanifurahia. Jumapili. Wewe ngoja kwanza. Ile kazi ilikuwa hii hapa. Nilikuwa nakwambia nitakachokuwa nafanya.
Na mimi mtaniona nitakavyokuwa nafanya.
Ni humo tu. Hapa tu. We.
Hey!
Hiyo tunauliza tu, unachezaga wapi wewe?
Jumapili naserebuka kushoto kulia. Hey! Wacha we. Hiyo inaitwa Jumapili jamani, Jumapili, Jumapili, Jumapili.
Kama mayele.
Kama mayele. Sawa sawa, kutetema kama mayele Jumapili.
Ndio. Wewe.
Nakosaje jamani?
Bwana sawa. Tuko Moravian pale Jumapili eh?
Yes.
Tunakutana pale mapema tu. Tupatie ratiba Teddy. Tupatie ratiba.
Ratiba Jumapili jamani, kuanza rasmi ni saa 6 umefika pale.
Ndio.
Lakini sasa unajua shughuli wanaposema saa 6 umefika pale, basi anza kufika saa 4 saa 5.
Ndio.
Ndugu zangu, wadau wetu wa Tunduma FM wakiongozwa na mwenyekiti Noel Nkulikwa.
Naam.
Tafadhali saa 4 saa 5 mwe mmefika pale ili kwa ajili ya mambo fulani fulani hivi tunaendelea kuyafanya fanya na kuyapanga vizuri, kwa sababu najua shughuli hii ni yetu sote. Kwa hiyo saa 6 mpaka saa 12 tutakuwa tunamwabudu Mungu, tutakuwa tunamsifu Mungu, lakini tutawatambua wale ambao wanakuwa wanapiga simu na kutuma SMS na kufanya vitu kadha wa kadha kupitia Tunduma NLC FM.
Naam.
Hakuna kiingilio, ni sadaka yako tu. Hivyo tu jamani.
Wewe na mguu wako. Wewe na sadaka yako.
Wewe na sadaka yako tu. Unatakiwa ufike pale kwa uzuri kabisa, ukiwa umevaa vizuri, umependeza, yani mambo.
Yeah. Bwana Edward Mwambena anasema sasa hapo kwenye kutetema. Ewa, katuona hapa YouTube bwana.
Kakuona katuona.
Katuona wote, kwani nilikuwa natetema peke yangu, mbona kunichomesha wewe?
Si nilimwambia George kuzumu wewe, ukanizumu na mie
Wewe ulikuwa utetemi.
kidogo sana.
Mimi ndo nimeipiga sana.
Wewe ndio umeipiga sana hicho kichwa nikaona.
Sasa nakwambiaje? Ile kwa kionjo. Jumapili.
Jumapili ndio yenyewe yani.
Yaani nawapa show ya bure.
Jasho yani.
Show ya bure kabisa.
Bila pesa. Ndio maana kwanza tumesema hakuna kiingilio.
Fanya masiara wewe. Si ndio sasa?
Yaani pale jamani tukamsifu Mungu kiukweli, ametupa uzima wa bure, tunavuta hewa ya bure, tukamsifu Mungu kwa pamoja.
Ndio. Alright.
Yeah.
Tupo katika dondoo za magazeti msikilizaji, unaweza ukatuandikia pia kile ambacho unakisikia, unatamani kuweka maoni yako, basi kwa jambo jema sana ukituandikia maoni yako. Unaweza ukaenda pale Instagram, Facebook pia, ikuze familia tuwe wengi. Nenda ka follow, share, comment pale.
Kabisa.
Huku YouTube ndio usiseme kabisa, ndio subscribe, finya alama ya kengele pale, ili chochote ambacho kinawekwa pale kwa mtu wa kwanza kuona. Alikuwa ananiambia Teddy hapo wakati anaingia kwamba kapewa taarifa kwamba tuko live kwa ndio umuhimu wa kufinya pale. Yes.
Kabisa kabisa. Mambo yako vizuri sawa. Mkononi mwangu niko na bulungutu la magazeti hapa.